Karibu katika kurasa za mwisho, na tunaomba radhi kwa kuchelewa, lakini tunakukaribisha tena kwa mara nyingine tena katika kurasa za mwisho, ambapo leo hii ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea katika viwanja tofauti hapa nchini, lakini tukiushuhudia mchezo kati ya KMC na Mwadui ambao utakaoonyeshwa katika Azam Sports 2 channel ya 106, lakini michezo mingine ambayo itakayochezwa ni Kagera Sugar, Ruvu Shooting atacheza pamoja na Mbao, Lipuli watacheza pamoja na Namungo watacheza na JKT Tanzania, na Prisons wenyewe watacheza na Polisi Tanzania. Hapa ninao wahariri wa habari, tutazungumza mambo tofauti tofauti mara baada ya Simba kunyakua ubingwa. Leo hii story nyingine inakuja, wanakutana na watani, nani kamfuata mwenzake au nani anamfuata mwenzake, ikiwa ni kielelezo cha kukutana Julai 12. Karibu Kamwe, karibu Kinga Mkono pamoja na Mwani Lasteck pamoja na Faustine katika kurasa.
Asante sana. Siku nyingi, miezi mitatu.
Asante sana.
Tuanze na Kinga.
Asante.
Naam. Nashukuru tumerudi.
Mechi hii unaionaje?
Ipi ya watani ya tarehe 12?
Watani.
Ni mechi nzuri, ni mechi ya tunasema mechi ya kisasi kwa sababu bado kuna watu wana madeni yao hawajamalizana. Alafu kuna watu wanataka kuendeleza kwamba sisi hatukubahatisha. Kwa hiyo mashabiki watapata kuona kitu kizuri na naamini safari hii kutakuwa na kitu cha zaidi. Watu wanasema sasa hivi kwamba Morrison amerudishwa kwa sababu tu ya mechi ya watani, kama vipi angekuwa ashaondolewa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yashaanza kuelekea mchezo huo, na ukiangalia hawa jamaa wote sasa hivi wako nje, wana mechi zao za ligi, alafu watarudi kwa ajili ya mechi hiyo. Kwa hiyo mechi itakuwa kubwa kama siku zote ilivyokuwa, na mechi itakuwa na ushindani mkubwa, japokuwa sasa hii kanuni ya social distance kwenye viwanja, naona jinsi gani mashabiki watapopata tabu kuona mechi siku hiyo. Sijui serikali itajipanga vipi kutengeneza mazingira ya mashabiki watakaoingia uwanjani na kutengeneza hali ambayo hakutokuwa na hizi tofauti ambazo zinaonekana kwenye viwanja vingine kama kule Mbeya ilivyoonekana, ambayo ikasababisha Dodoma ikasababisha timu zimefungiwa kwa nani kwa wachezaji. Sasa Simba na Yanga zikikutanaga siku zote hakuna mashabiki wachache, na safari hizi zinakutana kwenye mazingira tofauti. Yanga pamoja kwamba hana rekodi nzuri katika ligi safari hii na yumba yumba, lakini amejivunia rekodi yake ya kupata pointi 4 kwa Simba katika ligi kuu. Kwa hiyo anaamini bado ana nafasi ya kumfunga, na Simba vile vile wanasema bado wana deni lao kwa sababu wanaona kama Yanga anawafunga kwa kuwabahatisha bahatisha. Wao wana kikosi bora ambacho kinacheza mpira mzuri unaoridhisha. Kwa hiyo najua wale wapenzi wa soka watajitokeza kwa wingi, watatamani kuwa wengi uwanjani, watatamani kuwa wengi kwenye mabanda kuangalia. Sasa ni jinsi gani TFF, serikali, vilabu vitaziandaa, watawaandaa mashabiki wao kutokana na mchezo huo ili kuepuka yale ambayo yametokea Dodoma na Mbeya. Uwanjani sina tatizo, uwanjani najua ufundi upo, na japokuwa Yanga wameyumba, lakini naamini ikifika mechi hiyo ya Simba wao wanakuwa wanabadilika sana. Ukiona Yanga walivyocheza mechi zao za ligi sasa hivi, hata mechi yao ile ya kombe waliofanikiwa kuingia nusu finali, unaona hawakucheza vizuri sana, ilikuwa kama bahati tu na makosa ya mwamuzi yakawasaidia wakavuka. Kwa hiyo lakini ikifika kwenye dabi ni dabi, kwa hiyo hakuna ambaye yuko chini, wote watakuwa katika kiwango kimoja. Yule atakayekuwa ameamka vizuri nadhani atapata matokeo mazuri.
Okay, wakati Kinga akizungumza hayo, gazeti la Champions likiwa limepamba taarifa ya Morrison kwamba Morrison nimerudi kuitungua Simba Sports Club, ikiwa ni sehemu ya gazeti taarifa katika kipindi katika gazeti la Champion, ikiwa imeandikwa namna hiyo. Mwani Morrison amerudi ama tu ni namna
Morrison, kwanza jua Morrison ni mfalme saizi. Ni mfalme. Kwa kila mtu anamwangalia Morrison.
Ni mfalme.
Yeah, kwa sababu tayari amefunga kwenye dabi ya Simba na Yanga. Unajua mchezaji anayefunga kwenye dabi ya Simba na Yanga siku zote ndo anakuwa hero. Siku zote ndo anakuwa anaangaliwa. Kwa hiyo hata haya aliyofanya Morrison, mashabiki wa Yanga walikuwa wanatamani arudi, wanatamani asifanye chochote ili aje acheze hii dabi tena ya tarehe 12. Ni dabi kubwa, dabi ya kibiashara kwa mara ya kwanza katika FA Cup. Mechi kama hii nafikiri ni mara ya kwanza kama sikosei. Kwa hiyo tutashuhudia mchezo mzuri kama alivyosema Kinga Mkono, na nimeona Email tayari alisema kwamba kwenye magazeti amezungumza Kwamba anafanya mazoezi Morrison na kama atakuwa vizuri atamtumia tarehe 12. Kwa hiyo ni watu sasa hivi wanamwangalia Morrison. Morrison ndio pambo la wiki hii kuelekea katika mechi ya watani wa jadi. Japo kuna mambo mengi, na Simba nao kwa upande wao wanamwangalia sana Shomari Kapombe ambaye ameumia. Hadi jana walikuwa wanasema yuko 50-50, hajaanza mazoezi na tayari amepata kipimo kile cha MRI. Kwa hiyo majibu yake yatatoka Jumatatu, kwa hiyo tutajua naye anaendeleaje kuelekea katika mchezo huu. Kwani wiki ambayo ina stori nyingi, ni wiki ambayo ina mseto wa vitu vingi.
Mbali na mchezo wa watani wa jadi, huo ni wa nusu fainali ya pili, lakini nusu fainali ya kwanza ni Sahare watacheza na timu ya Namungo katika uwanja wa Mkwakwani. Itakuwa ni Julai 11 ikiwa katika mfululizo wa namna hiyo. Umesema Kapombe anaendelea vizuri eh?
Hajaanza mazoezi na tayari kipimo kile cha MRI amepimwa, wanasubiri majibu, ila inavyoonekana bado yuko 50-50 kucheza mchezo wa Juma ngapi kutoka alivyoumia.
Hiyo tarehe 12. Mchezo wa tarehe 12 kwa sababu baada ya vipimo nadhani ndio tutaamua.
Mchezo wa 12 yuko 50-50, huwezi kusema 100%. Yeah.
Gazeti la Mwanaspoti, gazeti lako kinga la zamani eh? Hao Simba hadi raha, Kagere wawa waweka rekodi, ikiwa ni taarifa ambayo ipo katika gazeti la Mwanaspoti. Na Molinga apewa masharti mazito Kariakoo Derby, hiyo ikiwa ni mfululizo wa mchezo hiyo. Haya, tuje ligi kuu inaendelea leo hii. Lasteck,
Naam.
unaonaje ligi kuu inayoendelea hivi leo wakati ambapo tayari bingwa kapatikana?
Ligi kuu nafikiri bado kasi itakuwa ni vile vile, especially kwa timu ambazo ziko kwenye nafasi ya kuanzia ya 8 nafikiri mpaka nafasi ya 20. Kama unavyojua kwamba bado mechi zimebaki ni kidogo, zimebaki chache sana, na kila timu ipo kwenye bato mpaka kwenye nafasi ya 10 wako kwenye bato, yeyote anaweza kuondoka. Kwa hiyo hizi mechi hizi nadhani kila timu inachukua mechi kwa uzito wake, na unaweza kushuhudia timu kama Ndanda ilikuwa kwenye wakati mgumu, lakini sasa hivi imeanza kurudi, inatafuta matokeo kwenye kila game. Kama sio draw inashinda, ikipoteza ndio hivyo tena. Lakini ni kitu ambacho kinatakiwa kiangaliwe vizuri na hizi klabu ambazo zimekuwa kwenye hatari ya kushuka kila msimu. Maana ukiangalia mara nyingi hizi klabu zinaamka dakika za mwisho, zinajaribu kupambana dakika ya mwisho, na hata wadau wao wa karibu, viongozi, mashabiki huwa wanakuja kuwa pamoja wakishaona timu inakaribia kushuka, kitu ambacho kinaathiri timu. Kama wangekuwa pamoja kuanzia mwanzo, nafikiri hizi klabu zisingekuwa zinakuja kuwa na wakati mgumu kipindi kama hiki sasa hivi. Kwa hiyo kuna bato kubwa kati ya hizi timu ambazo zinaanzia nafasi ya 20 kupanda mpaka kwenye nafasi ya 8. Wana bato kubwa. Lakini kwa upande wa ubingwa Simba ashachukua ubingwa. Kwa hiyo nafikiri hata focus ya Yanga, Azam wote na Namungo, pengine focus yao ni kumaliza nafasi ya pili. Pia kuna heshima yake kumaliza hata kama ni nafasi ya pili badala ya hiyo nafasi ya 4.
Okay, wakati Lasteck unazungumza hayo, Bumbuli ulisema yuko kwenye banda la Sabasaba eh?
Banda la Sabasaba. Wako Sabasaba Yanga.
Hivi Simba hawana banda eh?
Hawana banda.
Hawana banda.
Mi kwa kweli nimetoka siku ya kwanza nimeweza kushuhudia nafikiri kati ya mabanda ya kwanza ambayo yalikuwa yamekamilika na yameshaandaliwa kwa ajili ya maonyesho ya
Nimependa
Wewe ulienda Sabasaba.
Sabasaba. Nimeenda Sabasaba siku zote.
Bumbuli, habari za wakati huu Bumbuli?
Nzuri, habari za studio hapo ndugu yangu.
Tupo. Kweli bwana, nakuona uko vizuri kwenye banda.
Umeona, unaona nini Philip wewe?
Njano njano na kijani.
Ya. Si ndo rangi za nani hizi bwana, rangi za nchi hizi.
Rangi za nchi, rangi za klabu.
wewe Bumbuli wewe.
Rangi za nchi, nchi yetu sisi ina njano, ina kijani, ina nyeusi, ina blue. Yaani unajua ile kijani inamaanisha nini? Njano inamaanisha madini. Wewe si wewe hujasoma darasa la kwanza la msingi, tulikuwa tunasoma shule ya msingi hiyo.
Umependeza sana bwana. Haya bwana. Sasa hapo kwenye banda kwanza hapo Sabasaba nini hasa kinaendelea na nini ambavyo mnafanya hapo? Naambiwa miongoni mwa mabanda yaliyokamilika katika kipindi hiki lilikuwa ni banda la Yanga.
Ya, ni kweli. Kwanza tunafanya Tumeamua kuchukua banda la Sabasaba kwa sababu ya mazingira ambayo yapo. Tunafahamu kwamba mpira ni biashara, na kwa kuwa mpira ni biashara, tunajaribu kuweka mazingira ambayo watu waweze kuona hii biashara ya mpira inakuwaje. Kwa hiyo kuja kushiriki maonyesho ya kimataifa ya biashara ni nafasi ya kuitangaza klabu, lakini kutangaza pia opportunity mbalimbali ambazo tuko nazo sisi kama klabu ya Yanga, kwa maana kwamba mdhamini akija anaweza akawekeza sehemu gani, anaweza akawekeza sehemu gani, anaweza akataka nini na nini, yani vitu vyote vinavyohusiana na Yanga tuvitangaze ili watu waweze kuja kuona nafasi ya kuja kuwekeza na sisi au kuja kutudhamini. Kwa hiyo ni moja eneo moja la kibiashara, lakini tunasema hii ni timu ya wananchi, lazima tuwafikie wananchi na sehemu za kuwafikia wananchi ni sehemu kama hizi. Kwa hiyo hapa tuna kujaza fomu hapa za kuwa mwanachama, na mwanachama akishajaza fomu hapa, baadaye akienda kulipia hapa hapa ndani ya banda la Sabasaba kwenye benki ya Posta, anachukua kadi yake kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tumeona pia ni avenue nzuri ya kuwapata wanachama wapya wengi zaidi. Lakini pia tutoe elimu ya masuala mbalimbali kuhusiana na historia ya Yanga. Kama ukija hapa utaona mambo mengi ya, tunataka kuonyesha Yanga kwa ukubwa wake. Tuna project za Kigamboni, tuna project ya Kaunda, tuna project za timu za watoto. Kwa hiyo mtu anapotaka kuja Yanga aone kwamba kuna soka la wanawake Yanga, anaweza akawekeza pale, kuna soka la watoto anaweza akawekeza pale, kuna hizi project kubwa ambazo zipo pia, mtu anaweza akashiriki namna gani katika kuwekeza. Ndio maana kwa kuwa ni maonyesho ya kimataifa, tunaamini hata zile register zetu zitakuwa na watu wa kimataifa, lakini pia wa ndani, hawa wanachama na mashabiki. Tunataka tupate pia avenue ya kutransform mashabiki kuwa wanachama, lakini tupate data za wanachama wetu, kwa sababu tunaingia katika mfumo wa kisasa zaidi wa uendeshaji, sio tu uendeshaji wa timu, hata kupata data tu za wanachama wetu tuwe nazo, kujua watu fulani wako wapi, wanafanya nini, wana umri gani na Yanga ina mambo gani. Kwa hiyo tunafanya display kubwa kabisa ya kuexplore Yanga na mambo yake mengi yaliyopo kwenye banda hili la Sabasaba. Na ukifika hapa Filipo, utaona vitu vingi sana vilivyoko hapa, mbali na makombe tu na nani, lakini historia mbalimbali utaziona na utakutana na vitu vingine. Tuna wadhamini wetu hapa Azam TV wako humu ndani ya banda, wanatoa huduma. Tuko nao humu na nyinyi mpo humu Azam TV. Unaona bango liko pembeni hapa, na wana sehemu ambayo wanatoa huduma za ving'amuzi, watu wenye matatizo kidogo wanahudumiwa hapa. Tuna wadhamini wetu wengine GSM, jezi zinapatikana hapa. Tuna wadhamini wetu wengine SportPesa, na wao wanaelezea wanafanyaje kazi, odds sijui na nini, unajua ligi zimerejea. Tuna Taifa Gesi hapa, nao wanaeleza mambo yao. Kwa hiyo ni avenue ambayo inatufanya tunajitangaza kama klabu, lakini tunawapa platform pia wadhamini wetu wa sasa hivi waweze pia kutangaza bidhaa zao, kuwaelezea watu kwenye wananchi jinsi wanavyofanya kazi, lakini pia kuvutia watu wengine waone avenue ambazo wanaweza kuja kuwekeza ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu tunaamini kwamba Yanga ni kubwa na tuna vitu vingi sana vya kuwaonyesha watu, lakini pengine tumejificha sana, tumekuwa hatushiriki. Na tunaposema tuna banda, tunamaanisha kwamba tuna banda, hatuna kaportion kadogo, tuna banda kubwa ambalo na limesheheni kweli kweli.
Una maana sio kibanda, ni banda, si kibanda, si ndio eh?
Filipo, mimi nataka nijue jezi hapo Sabasaba inauzwa shilingi ngapi?
Eti umemsikia mwana anachozungumza Bumbuli? Jezi inauzwa shilingi ngapi katika banda hilo kubwa?
Anasema
Maanake umesema sio kibanda, ni kibanda.
jezi grade B zinauzwa shilingi 15,000. Jarida limeshushwa bei, linauzwa shilingi 3,000 kwa maana ndo ni bei ya Sabasaba. Lakini jezi grade A zinauzwa shilingi 30,000 badala ya shilingi 35,000. Kwa hiyo vitu vyote hivyo viko hapa na vinapatikana. Yaani na watu tayari washaanza kuingia wengi, wanafanya registration, wanafanya manunuzi tangu saa 2 tulipofungua banda watu wanaingia hapa. Na leo pia tutakuwa tuna mkutano na waandishi wa habari hapa kuzungumza nao juu ya masuala mbalimbali. Tunaamini kwamba Yanga ina watu wengi wana historia mbalimbali, wakiwemo wachezaji watakuwepo na wachezaji wa zamani watakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa na fursa mbalimbali za wanachama na wanaokuja hapa kuweza kuzungumza na watu na kupata vitu vingi ambavyo vinahusika na klabu ya Yanga.
Morrison atakuwepo?
Nani?
Morrison.
Ikifika zamu yake atakuwepo, tunaamini ikifika zamu yake atakuwepo.
Sasa zamu yake si ndio sasa hivi kwa sababu hajaenda na timu nani Mara.
Hajaenda.
Kwa nini asiwepo hapo?
Aje kwenye maonyesho. Morrison King anasema kwa nini hajaenda Mara?
Awavutie vutie watu.
Aje hapo.
Sijaelewa. Unajua, ngoja nikwambie. Yanga ndo kivutio, sio mtu. Kwa hiyo hapa mtu anakuja kwa ajili ya Yanga, sio kwa ajili ya mtu. Na kuna utaratibu tumeuweka. Kwa hiyo wachezaji nani atakuja wakati fulani, atakuja wakati fulani. Kwa hiyo leo ilikuwa zamu ya Captain Shishimbi kwa niaba ya wachezaji wengine ambao hawapo, lakini kama ikifika zamu ya Moringa, zamu ya Morrison, zamu ya Ikpe, zamu ya Mapinduzi Balama watakuja. Lakini hapo kutakuwa kuna wengine pia wa zamani wale kina Sande Manara, kina wote watakuwepo hapa, mtakuja watakuwa wanaonekana.
Okay.
Ni mpangilio tu kwamba nani anakuja kwa wakati gani.
Okay, hivi ni nyie mara kwanza kuwa na banda hapo Sabasaba? Yanga ni mara kwanza kuwa na Sabasaba.
Sikusikii vizuri, unasema?
Yanga ni klabu ya kwanza kuwa na banda hapo.
Sauti yako inakimbia kidogo.
Yanga ni banda la kwanza katika kuwepo katika maonyesho ya Sabasaba.
Kama klabu ni banda la kwanza kuwepo ndani ya viwanja vya Sabasaba.
Mbona Azam wanasema sio?
Tunachokiona ni kwamba
Azam huwa na kibanda.
kuna klabu ambayo imekuwepo, Azam wamekuwepo, lakini wamekuwa ndani ya banda la Bakhresa. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya bidhaa za Bakhresa. Kwa hiyo wana kaposheni kadogo, hata sasa hivi wapo mule ndani, kuna jezi sijui ngapi ngapi zimewekwa pale Azam FC. Kwa hiyo wao hawana banda. Sisi tumekuwa timu ya kwanza kuchukua banda ambalo tumewa accommodate pia watu wetu wengine.
Asa
Kwa hiyo ungeweza kusema kama ungetaka kufananisha na Azam, ungesema kwamba sisi ndio banda la Bakhresa, alafu hawa Azam TV ndio Azam team wapo ndani ya banda hilo.
Okay, sasa okay. Sasa Zaka yuko online.
Sijui kama unanielewa. Yaani Yanga ndio timu ya kwanza kuchukua banda, kulipa kama klabu yenyewe imelipa, kuja kutangaza
Sawa.
mbona anasema GSM?
bidhaa za klabu moja kwa moja na wadau wake.
Labda
Sawa.
Sio kwamba tumo ndani ya banda la mtu tumejisikiza sikiza. Au kama timu nyingine nao eti kuna ngoja.
Okay, ngoja nitakupa nafasi.
Kuna timu nyingine nao wanasema na wao wako Sabasaba kwa sababu wamechukua mabango ya wachezaji wao wameweka kwenye benki, sijui nje ya benki pale. Sasa ile ni banda la benki, sio banda la timu. Kwa hiyo wamechukua mabango kao wameweka pale.
Sawa.
Tunazungumzia timu kama timu kulipa na beji zimeandikwa Young Africans Sports Club, risiti zimeandikwa Young Africans Sports Club. Ndio mara ya kwanza na historia mpya kwa timu kuingia kwenye maonyesho ya kibiashara kutangaza bidhaa zake na avenue ambazo wanazo kwa wadau mbalimbali kuja kuwekeza na kuja kutaka kudhamini. Kwa hiyo ni klabu ya kwanza.
Okay. Bumbuli, wakati unazungumza hayo pia Thabiti Zaka wa Azam naye anatufuatilia. Zaka, habari za wakati huu Zaka?
Safi Philip, habari za studio?
Safi, uko nyumbani, uko kwenye banda Sabasaba?
Na karibia kuingia Sabasaba hapa.
Umemsikia alichozungumza Bumbuli?
Nimemsikia na ulipomuuliza kuhusu kuwa klabu ya kwanza alijifanya kusikii kama mara nne hivi, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa hajui. Sasa baada ya jana mimi kuwa nimepost na kusema si ndo wa kwanza, na akacomment pale kwa pointi zake hizo zenye pesi sana. Kwa hiyo ulipomuuliza hilo swali akapata kigugumizi kwamba niendelee na msimamo wangu kama si ni wa kwanza au nijifanye sijui, kwa sababu nimeshajua kuna watu wa kwanza.
Kwenye mambo ya social media.
Kwa hiyo akapata kigugumizi, baadaye ndo akaja akapata tu ujasiri wa kuendelea na kile ambacho anaendelea kukisema. Lakini huwezi kusema kwamba eti kwa sababu kwenye banda la SSB alafu Azam wako mule basi wale Azam hawapo. Azam FC ni timu ambayo ipo kwenye kampuni ya SSB maisha yake yote. Yaani hata kama ukisema kwa sababu mule ndani imo kwenye banda la SSB basi usihesabia ipo, basi hata nje huko usihesabie kama kuna klabu inaitwa Azam FC, kwa sababu hata huko nje iko ndani ya kampuni ya SSB. Sasa hiyo sababu, yani hatuwezi Philip kwa kuhesabia kwamba wewe haupo eti kwa sababu wewe Philip Cyprian na labda baba yako anaitwa Cyprian ndo rais wa hii nchi, basi wewe tusikuhesabia kwa sababu ni raia, kwa sababu wewe baba yako ni rais. Hiyo haileti mantiki yoyote. Kwa hiyo ni namna tu ya bahati mbaya ni kwamba walikuwa hawajui kama timu ile tumo. Sasa baada ya kuwa wamejua, wanapata kigugumizi cha kusema ukweli wapi na wapi na wapi. Anyway, sio vitu vikubwa sana. Sisi tuko mule ndani tangu 2016 tumekuwa tukifanya shughuli yetu mule, tukikutana mashabiki wetu mule. Swala la msingi ni kwamba klabu ipo, hizo zingine ni porojo ambazo zinakuwa sio za msingi sana. Lakini unajua kitu kikubwa ambacho nimejifunza, Sasa hasa baada ya kuwa nimekutana na watu wakubwa sana. Nikwambie tu Philip, kwa siku mbili hizi nilikuwa nikipata mafunzo kutoka kwa watu wa media, watu wa UEFA walikuwa wakinipa maelekezo fulani fulani. Baadaye wakanipa jambo kubwa sana, kwa sababu nyinyi watu wa media kazi yenu ni kubrand timu zenu, sio kudamage timu zingine, unajua. Kwa hiyo sio vitu vizuri sana kujadili mambo ya watu wengine. Mimi nadhani tujadili ya kwetu na tutakuwa jambo la msingi sana. Sisi tuko ndani tangu 2016 na bidhaa zote za vilabu vinapatikana. Swala la kwanza kupeleka wachezaji, tuwapeleka humo wakina Boko, wakina Wawa wakati ule wapo walikwenda mule ndani na walionana na mashabiki wetu na maisha yaliendelea kama kawaida. Kwa hiyo sisi tunaendelea na utamaduni huu ambao wao inabidi wajifunze kutoka kwetu. Tulikuwa nao tangu siku nyingi na maisha yatakuwa mazuri sana. Tukikutana mule ndani inakuwa tena kama vipi ile 100 ndani ya Sabasaba, ni jambo la heri sana.
Haya, Bumbuli nafikiri umemsikia, lakini labda Faustine unasema
Mimi inaonekana na tunajua kwamba hii ni mara ya kwanza kuona Yanga kwenye maonyesho ya kibiashara ya Sabasaba. Lakini mimi nilikuwa nataka nifahamu uwepo wa Yanga ndani ya Sabasaba ni mawazo na fikra na maamuzi ya viongozi au ni msukumo wa wadhamini wao?
umemsikia nani alichosema Fau? Naona Bumbuli labda atakaa sawa tu.
Ni uongozi tumekaa tumebuni tukaona kwamba hii ni sehemu ambayo sisi tunaweza tukapata mileage kama klabu. Kwa hiyo tukawashirikisha wadhamini, yaani sisi tumewashirikisha wadhamini kuambia tuna wazo hili, tunataka kufanya hiki, na hata kabla wadhamini hawajaamua kuja kushiriki, sisi tukawa tulishachukua uamuzi wa kuja kushiriki hapa. Kwa hiyo sisi tumeamua kushiriki na tukaita wadhamini wetu, tukawakaribisha wadhamini wetu kuja hapa. Kwa hiyo ni maamuzi ya uongozi, na naomba Felicia ajue kwamba Yanga ina watu makini sana wenye ubunifu na wenye uweledi ambao wanabuni mipango yao, wako independent na wadhamini wana mambo yao. Kwa hiyo sisi tunafanya kama klabu, tunawashirikisha wadhamini kwa sababu wao wamekuja kuifuata Yanga, wanapata mileage kupitia Yanga. Yaani hata wadhamini wakileta idea tunachukua kama zina maslahi kwa klabu na tunazifanyia kazi. Ila katika hili limeanzia klabuni kwenye kikao na likapita kwenye vikao na tukaona tuwashirikishe wadhamini wetu, na ndio maana naona wadhamini wengine wanasema
Okay, huyo ni Bumbuli bado yuko hewani, lakini sisi tunajaribu kuangalia vitu ambavyo Zaka natumai bado Zaka uko Zaka upo?
Mimi nipo na mimi simu yangu wala haina shida. Mimi ukisema nakusikia moja kwa moja, mimi huwa sipati kigugumizi kile.
Sawa. Sawa Zaka. Wakati ambapo mmecheza na Simba mara baada ya matokeo yale, kuna picha ambayo ilienea sana.
Sasa Filipo,
Naam.
naomba niwaache kidogo kwa sababu kuna shughuli tuna press hapa itafanyika muda sio mrefu. Naomba niandae mazingira kwa ajili ya waandishi wa habari wanaokuja hapa, kwa sababu unajua tena nisikae sana hewani alafu watu wakawa nasubiri subiri mambo mengine yakawa hayaendi.
Tunashukuru. Asante bwana. Lakini kwa kumalizia Bumbuli, mechi yenu na Simba hivi karibuni, labda ungetupa tu mwelekeo huo.
Tupo kwenye Sabasaba kwanza, mechi tarehe 12. Kuku wako mwenyewe kwa nini ukae na nini? Sasa atarudi bandani baadaye unachinja, unashughulika kwanza na vitu vya kawaida hapo. Kwa hiyo sisi hatupi tabu hiyo.
Haya bwana, kila la heri.
Asante sana.
Haya, huyo Bumbuli. Lakini Zaka nikupo na wakati tukiwa tunapitia katika kurasa pia, tukiwa katika kurasa tunapitia na kwenye social media nyingi sana. Na katika moja ya picha ambayo Zaka imeenea ni mara baada ya Azam kufungwa na Simba. Ilikuwa ni picha ya Kagongwa tena. Ile picha ni yenyewe ama watu wameedit ama ni vipi? Na kama ni yenyewe basi ilikuwa ni sehemu gani na wakati gani Zaka?
Pale ni Kahama, ni eneo fulani pale Kahama. Unajua kuna majina ya nchi hii, kuna vitongoji vina majina ya ambayo huwa yanavutia watu kuacha ukumbusho kwamba nilifika hapa. Bukoba pale, kabla hujafika Bukoba mjini, kuna kaeneo fulani kanaitwa Kekwa sijui, alafu kuna njia panda kwenda Katero. Watu wanapiga sana picha pale, kwa maana kwamba lile jina linawavutia. Sasa pale napo Kagongwa kuna majina mawili. Kuna namna mbili. Kuna kama unatokea Chato unakuja huku, unakuja Kahama huku unaanza Kagongwa, unakuja Kahama. Ukitokea Dar es Salaam unaanza Kahama, Kagongwa. Sasa haya majina ya Kahama, Kagongwa, Kagongwa mbele, Kahama nyuma, unajua kama ukitokea upande mmoja Kahama kuna kwa mbele, Kagongwa nyuma. Na ukitokea upande mwingine Kagongwa nyuma, Kahama mbele. Haya maneno huwa yanafurahisha watu kwamba bwana Kagongwa nyuma, Kahama mbele, Kahama mbele, Kagongwa nyuma. Huwa ni story nzuri katika vijiweni, katika mazungumzo. Kwa mimi nilipofika pale nikapiga hiyo picha, ni ya muda tu, yani ni ya muda na nikaiposti pale.
Oh.
Sasa internet sensation imeleta hii hapa katikati, ndio maisha yako hivyo, burudani. Na mimi nimefurahi pia kwa sababu imenikumbusha hiyo story ambayo nilikuwa naipata pale, na ndio mpira. Mpira una raha yake. Mpira unajua kuna namna ya kuhamisha kutoka dakika 90 na kufanya uendelee zaidi. Mpira ukiisha dakika 90 pata ukaishia hapo hapo, unakuwa ladha haipo, kwa sababu dakika 90 wanacheza wachezaji, alafu dakika zilizobakia wanacheza mashabiki na watu wengine ambao hawakuwa sehemu ya mchezo mule ndani. Kwa hiyo maisha yanakuwa mazuri sana.
Philip, nilikuwa nataka nimuulize msemaji au afisa habari wa Azam Zaka Zakazi, mara baada ya mchezo wao na Simba kulitokea na kurushiana maneno kwenye mitandao baina yake na msemaji wa klabu ya Simba, ambayo kimsingi katika tasnia kabisa ya mpira naona kama hayana afya. Labda nilikuwa nataka kumuuliza kwenye utetezi wake kutokana na kipigo cha Simba, alisema kwamba AC za kwenye gari zilichangia kuwachosha wachezaji. Labda yeye angeifafanua kiuzuri kabisa ili mashabiki na wadau wa mpira wakapata kufahamu nini ambacho alikuwa analenga zaidi.
Mimi kwanza niseme haya maneno yalianza kabla hata huo mchezo, yalianza nyuma tu kwa historia yake na yenyewe, lakini ningetaka tuyaache kwa sababu nimesema hapa kabla kwamba kuna watu wa UEFA nilikuwa nao. Unajua hiyo ilikuwa ni session maalum kwa ajili yao. Nafanya session na watu wa UEFA kwa, unajua, kwa msaada wa mtandao kutoka kule. Kwangu mimi klabu yangu imenisaidia kuweza hilo, imenifunza mengi sana, na nimeona hayo niaache aishe, alafu yasiwe tena mjadala tu, tuzungumzie tu mambo yanayokuja mbele, hayo imeshapita tena.
Okay, tunaingia katika nafasi, tunawania michezo katika nafasi ya pili mara baada ya kukosa ile ya kimataifa.
Kabla hatujamwaga
Zaka, unaionaje Azam kwa kipindi hiki kukosa tena mashindano ya kimataifa?
Ni bahati mbaya sana kwetu, ni kukosa nafasi ya kimataifa sio jambo zuri, sio status yetu, na imetupa funzo kubwa sana, tumeumia, lakini mpira wakati mwingine una hayo matukio. Kuna vitu ambavyo huwa vinatokea na mambo hayaendi sawa. Hiyo inatokea kwa kila mtu, hata ufanye investment kubwa kiasi gani, kuna wakati mambo hayaendi sawa. Ni kutulia tu na kwenda, kwa sababu unajua shida moja kwenye sport ni emotions. Yani kama timu, kama sisi watu wa media, watu wa marketing, tunauza emotions kwa watu. Mashabiki wa mpira au michezo yoyote, bidhaa wanayonunua ni emotions, na ndio maana mechi huwezi kuiuza tena bado kwa imeisha. Mechi unaiuza kabla haijafanyika, kwa sababu unamtengenezea mtu emotion na ile uncertainty. Uncertainty ni mambo kutokea bila uhakika, yani hujui nini kitatokea kesho. Kwa hiyo sisi kilichotukuta ni hicho hicho uncertainty, tulikuwa hatujui kitatokea kitu gani mbele. Ndio kimeshatokea, tunajiandaa kutengeneza emotions baadaye msimu ujao, na katika hii uncertainty ya msimu ujao iwe upande wetu sasa, iwe na jambo kubwa kwetu, alafu ndio tupate mzuka mkubwa kwenye mpira kama ulivyo utamaduni wa michezo, na tusonge mbele.
Okay, asante. Hiyo ikiwa asante, asante Zaka.
labda nataka
Asante sana.
Asante sana.
Sisi tunaendelea na kurasa katika gazeti la Champions Mwani. Naona picha kubwa iliyopamba hapa ni ya makala ya Molinga. Molinga ambayo imeandikwa na Saleh Ali. Wiki iliyopita alikuwa na Morrison Saleh Ali, tulizungumza. Wiki hii naona iko na Molinga.
Molinga
Anasema hadithi ya Yanga na mabao 36 ya Wazalendo, akiwepo Molinga. Molinga anastahili heko.
anastahili kwa sababu ni mtu ambaye Yanga wanamsema vibaya, lakini yeye anafuta yale makosa kwa kuokoa dakika za mwisho timu. Kwa hiyo ni mtu ambaye hutaacha kumwandika, hutaacha kumuongelea kutokana na bato yake ya yeye na mashabiki wa Yanga. Maana ingekuwa na mashabiki wengine sawa, lakini ni mashabiki wa timu yake ambao wanamuona kwamba kama hafanyi kitu kizuri, na baada ya kusema tu yeye anakuja kusawazisha kama anafuta yale yaliyokuwa yanaongelewa.
Haya akiwa ni ya Moringa. Nafikiri tutazidi kupata mambo mengi wiki hii kutokana na namna ambavyo pambano lile la watani linavyozidi kusogea karibu. Ni Julai 12 ambapo pambano hili litachezwa saa 11 na hali kadhalika mchezo wa nusu fainali ya kwanza utakuwa ni kati ya Sahare, wenyewe watacheza na timu ya Namungo, hii ikiwa ni nafasi ya kutafuta namna ya kuingia katika kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Kinga ni timu mbili tu zinakwenda CAF Anayeshinda huku na huku.
Yes, timu mbili. Kwa hiyo
Kwa hiyo ndivyo hivyo, kwa mshindi wa Azam Sports Federation Cup atakwenda katika michuano ya washindi, na mshindi wa ligi ambaye ni Simba tayari yeye atawakilisha nchi katika vilabu klabu bingwa barani Afrika katika michuano ya CAF. Chani imerudi pia
Ya, imerudi.
Chani imerudi mwakani, Itaanza mwakani, kwa hiyo
Mwakani.
mwakani. Kwa hiyo tunafikiri na ile hata Cup of Nation nayo
tutaona itarudi.
Itarudi pia.
bado hajatangaza rasmi, lakini ni mwakani pia inawezekana.
Hajatangaza, itaendelea nadhani kuanzia mwezi wa, kwa sababu zile mechi si qualifier. Kwa hiyo bado zipo mechi zitachezwa nadhani kwa kuanzia mwezi wa 10 hapo nadhani mashindano yatarudi, kwa sababu kuna mechi zile za World Cup vile vile za kufuzu World Cup lenyewe ziko mwezi wa 10 pale, nadhani zitarudi kwenye utaratibu kama kawaida. Kwa hiyo ni msimu ujao utakuwa kunaanza, msimu ujao utakuwa mzito zaidi kwa sababu wachezaji watatumika zaidi naona, kwa sababu ratiba hiyo ya mashindano ya kimataifa itakuwa inazikaba sana klabu pamoja na kama wachezaji kama wa Simba ambao wanacheza katika ligi ya mabingwa watakuwa wanacheza, alafu vile vile watacheza ligi, watacheza FA, watakuwa na mashindano kama zile zetu za kuomba ruksa zile tusogezewe mechi zetu mbele. Basi mwakani naamini kama zikitumika, basi Simba watakuwa na viporo vingi sana, kwa sababu naona mashindano yatakapokuwa kwenye kuanzia msimu unaoanza kesho kutwa. Lakini mwisho nilikuwa nasema nizungumzie ya Moringa. Unajua Moringa mtoto mbaya ambaye unapomzalilisha yeye anakujibu kwa vitendo. Kwa hiyo Moringa wanasema baniani mbaya kiatu chake dawa. Kwa hiyo Yanga tokea amekuja Moringa kama walikuwa hawana mapenzi naye, alikuwa kibonge nini, lakini Zahera alituambia kwamba Moringa atafunga goli 15 20 kwa msimu, na inavyoonekana anazikaribia zile goli zaidi Zahera.
Ana 10
Ana 10 na kitu.
Japo hakupata nafasi, kuna kipindi hakupata nafasi.
Yaani angekuwa amepata nafasi nadhani angekuwa ametimiza kama anavyosema Lasteck. Kwa hiyo Moringa ni baniani mbaya kiatu chake dawa. Kwa hiyo anawapa kile ambacho Yanga hawataki kumuona akifanya, yeye anakifanya. Kwa hiyo anawaacha wana Yanga katika sitofahamu. Yaani sasa tutafanyaje, aondoke asiondoke? Aondoke asiondoke? Kwa hiyo wamebaki wanachanganyikiwa, lakini yeye anafanya kazi yake. Akimpa nafasi anafanya kazi yake uwanjani.
Okay.
Japo amekuwa yuko very positive. Unaona kama mzunguko wa kwanza wenzake waliondoka kwa ajili ya maslahi, jamaa alibaki. Wamemtukana tukana, wamemsema vibaya, anavumilia. Na anakuambia kwamba mimi ni kwamba nafasi sipati, lakini nikipata hiyo nafasi kuna kitu nitaonyesha. Tumeona kwenye mechi mbili tatu hizi kitu gani amefanya, na
Anaingia.
Na ile mechi alioenda na ndege ile, alienda Mwanza
nadhani mashabiki ya kulikuwa kuna mvutano sana pale, na unakumbuka wiki nzima ya.
bado nusu afunge ile mechi ile. Ilikuwa nusu afunge.
Lakini kingine ni kitu cha kujifunza kwa klabu zetu. Unajua Yanga walimchukulia Zahera kama mtoto wa kambo ambaye hawezi kukusaidia, lakini alichokuja kukionyesha ni tofauti, na hii inatokana na nini? Kwamba Yanga walishindwa kuelewa kwamba ukweli, hata kwa wachambuzi wa mpira wanasema kwamba Yanga hawana mtu wa mwisho wa kumalizia, yule finisher kwa sasa hivi hayupo. Kulikuwa na Ipi lakini ameonekana bado hana huo uwezo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba magoli mengi ya Yanga ukimtoa Moringa, mengine yote yanapatikana kwa wachezaji wengine ambao pengine sio kazi yao ya mwisho ya kufunga. Kwa hiyo ni kwamba vitu ambavyo Yanga wanamfanyia Moringa na Moringa anachowajibu ni vitu ambavyo uongozi na benchi la ufundi inatakiwa likae na lijiulize kwamba huyu Moringa ni mtu aina gani. Mimi naamini kwamba Moringa kama atapewa nafasi ya mara kwa mara kucheza, hata huo uzito ambao wanaosema utapungua na pengine atawapa matokeo makubwa zaidi kuliko sasa hivi ambavyo
Okay. Yanga wapo Mara na kesho wanacheza na Biashara, wakati Ndanda watacheza na Simba na Azam FC watacheza na Singida United, hiyo ikiwa ni michezo ambayo itachezwa siku ya Jumapili. Leo hii ni KMC na Ndanda, ni michezo ambayo itaonyesha, kumradhi, leo ni KMC anacheza na Mwadui katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo ni michezo ambayo tutaionyesha huu leo pekee katika ile michezo mingine mfululizo. Hapa ninaye Mbaga, mkurugenzi wa wanachama wa klabu ya Simba. Yeye tunamuuliza kwa sababu tunajua Yanga kule walivyokuwa Sabasaba kule wanakutana na mashabiki, na ndio maana yeye tunajaribu kumtafuta. Habari za wakati huu Mbaga?
Salama salama za kwema.
Salama tu. Tumejaribu kukutafuta wakati huu kwenye kurasa mara baada ya kuzungumza na kufahamu.
Na
Tunajua Kulwa na Doto wanapokuwa lazima kuna kitu. Tunaambiwa kwamba Simba hawana banda
Sabasaba.
Sabasaba, au nyewe mna mambo yenu?
Ndio, hatuna banda.
Aha.
Ndio.
Lakini mna picha.
Lakini
Mna picha za wachezaji wenu kule Sabasaba.
hapana, kinachofanyika unajua kuna kitu kinaonyesha. Simba haifanyi vitu kwa sifa. Imeondoka huko. Tunafanya vitu professional. Unaenda Sabasaba kufanya nini? Cha kwanza. Lakini cha pili unaenda Sabasaba kupata nini? Simba sasa hivi katika muda huu wa Sabasaba haipo Dar es Salaam. Watu wake hawapo Dar es Salaam. Hicho cha kwanza. Tunaenda Namungo, tunarudi Dar es Salaam wakati siku ya Sabasaba ishapita, tunaenda kwenye mechi ya FA kwa sababu sisi lengo letu ni kuchukua vikombe viwili. Sasa tusiongee, tuondoke kwenye hicho kitu. No. Lakini cha pili, Sabasaba Festival ni kubwa sana. Lakini Simba Day ni kubwa zaidi kwenye brand. Huwezi kutoa brand kubwa ukaenda kuitangaza kwenye brand kubwa bila kupata matokeo chanya. Simba sasa hivi tunaangalia Simba Day kwenda kwenye kanda, Simba Day Arusha, Simba Day Dodoma, Simba Day Mwanza. Unapoenda pale una spoil vitu vyako vipya, ina maana mwezi mmoja baadaye Simba Day itakuwa mbovu. Lakini tatu, sisi tuko ndani ya Sabasaba kwa maana sponsor wetu wako ndani ya Sabasaba. Mfano Equity Bank wanafanya kazi na kadi zinauzwa, umeelewa? Lakini Dar es Salaam nzima matawi ya Equity yako na watu wanaenda free, wanalipa, wanapata kadi zao. Lakini ndani ya Sabasaba pia mtu unaingia unalipa kiingilio uende ukanunue kadi. Sasa kile kiingilio Simba tunapata wapi? Sisi hatuendi kupata sifa. Kwa kila kitu na mpangilio. Hii ndio maana ya management. Lakini mwisho Romario wanauza jezi. Kwa hiyo sisi kazi yetu iliyobaki ni kupush Romario auze jezi Sabasaba na kwenda kununua kadi. Sio kununua kwa kuweka banda, kuweka maonyesho. Sasa watu wengine wanaweka mabanda kuonyesha makombe ya nyuma wakati wenye kombe mwaka huu ni sisi. Why? Hatutaki sifa.
Jamani.
Nadhani umenielewa.
Haya, nimekuelewa sana. Kila mtu ni kila mtu na filosofi yake nafikiri.
Shukrani sana. Yeah, kuna watu wengine wanaona ni sawa kwenda kupiga picha, lakini unaenda sasa hivi kufanya hivyo vitu kwenye bei yako, baadaye utafanya vitu gani? Yeah, hiyo ndio Simba.
Mbaga, wewe ni mkurugenzi wa wanachama na si vibaya ukaizungumzia mechi ya watani tarehe 12, siku kama 8 hivi.
Naam.
Unaionaje? Mna pressure? Najua mshachukua kombe, unataka kuchukua hili.
Kama unavyoona hatuna pressure. Tumerelax na kila sehemu tunaenda. Kama jana timu imeondoka full. Msafara wa wachezaji wote na technical bench wako Mtwara. Sasa hivi lengo letu kwanza ni kuchukua kombe. Tukishachukua kombe tutazungumzia mambo ya Yanga. Hatuzungumzie Yanga kabla tuchukue kombe.
Chukua taji tu, kukabidhiwa.
Okay.
Yes.
Haya, nikushukuru Mbaga.
Shukrani. Lakini nikwambie tu, nyama jeruhi mara mbili haijawahi kutokea. Yeah.
Haya, wamekusikia.
Shukrani.
Tukutane Julai 12.
Patachimbika.
Unajua Philip, kuna kitu ambacho nimepata kusikiliza wote hao viongozi wa hizi klabu, lakini kama unavyojua Sabasaba kwanza ni international fair, yani ni maonyesho ya kimataifa na mpaka juzi kulikuwa kuna zaidi ya makampuni 4800 na ambayo yanashiriki pale.
Baadhi yakiwa yanatoka nje na baadhi ya ndani. Of course ya nje yamepungua kutokana na hili janga la corona, uwezo wa watu kuja na kutoka imekuwa ni changamoto. Lakini ni trade fair ambayo tumewahi tunashuhudia watu wanatoka wengi, walikuwa wanatoka wengi sana nje na wanakuja kuona, wengine wanakuja kuangalia, kujifunza, sio tu kununua, labda watanunua jezi, wanajifunza. Kwa hiyo kwangu mimi natazama Simba kama vile walikosea. Walikuwa na nafasi ya kwenda kutangaza products zao, kwa na nafasi ya kwenda kutangaza jezi zao, wana nafasi ya kuambia mashabiki, bwana, jezi halisi ya Simba ni hii, wadhamini wetu wanatoa kitu fulani hivi, kwa sababu tunapoenda kule tunaona wadhamini wao wote wako pale, Mo Energy wako pale, tunaona sijui SportPesa wameenda kujiposition na Yanga pale, ni wadhamini hawa wa Simba, lakini tunaona Azam TV wako pale. Kwa hiyo ni platform ambayo ilikuwa ni platform rahisi sana, kwa sababu hata watu wa Dar es Salaam na watu wa mikoa mingine wanafika pale, na ni rahisi kucapture au kuuza hiyo brand yako, yani ku brand ile brand ile yenyewe inajiuza kirahisi zaidi, kwa sababu mtu anapoenda kwenye maonyesho anaangalia ni kitu gani kinachomvutia zaidi, anaenda pale. Kama una
Sasa huyu Mbaga anasema makombe ya zamani.
Lakini mimi hapo hapo nakubaliana na Lasteck.
hapana.
Unajua hii ni kazi ya idara ya masoko ya club. Unajua sawa, Simba wanasema kwamba hawana cha kwenda kuonyesha nini watakifanya, lakini kiukweli tukienda kwenye issue ya masoko bado Simba kuna kitu wamekiacha kwenye haya maonyesho, kwa sababu unapopeleka maonyesho sehemu kama Sabasaba na hii ni klabu ya watu wanapata, yaani kama unachukua kitu unawapelekea watu nyumbani. Nafikiri kwamba Simba kuna kitu watajifunza hapa, na kwa sababu hawa kule wanadoto ni watu wa kuigana nani kafanya hivi. Tukiangalia hata kwenye Simba Day alienda misimu kama mitatu minne mitano mfululizo, baadaye wengine wakaona kwamba hii ni platform nzuri ambayo tunaweza tukapata kitu, wakaingia hapo. Lakini kwa utetezi wa Mbaga, sawa, management yao imeona kwamba hakuna kitu, hakuna watakachokipata au hakuna ambacho wanaenda kukifanya Sabasaba, lakini bado Simba wanatakiwa waangalie mara mbili sana, jicho la pili kwenye haya maonyesho. Nafikiri kwamba kupeleka bidhaa yao, kupeleka, kwa sababu Simba ni bidhaa sasa hivi. Yaani kwamba naposema bidhaa ni kwamba kuna mambo mengi ndani ya Simba yanafanyika, watu watauza jezi na vitu kama hivyo.
Okay.
Nafikiri naamini kabisa kwamba wataangalia kwa upande wa pili.
Okay, hayo akiwa ni ya vilabu hivi viwili vikubwa. Leo hii basi kuna mechi ya Manchester United na Bournemouth saa 11 katika chaneli ya UTV. Kwa hiyo usikose kufuatilia mechi hiyo ambayo itaanza muda huo, ikiwa ni mwendelezo wa michezo mingi mingi katika chaneli yako ya sasa. Kwa sasa basi tunatimisha kipindi cha Kurasa, tunairisha mpaka wiki ijayo. Kuna Philip Cyprian pamoja na Kinga Mwani na Lasteck pamoja na Fau katika dakika hizo ambazo tumekuletea nini ambazo zimechomoza katika magazeti tofauti tofauti, pamoja na kuzungumza na wawakilishi wa vilabu vya Simba, Yanga na Azam kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa sina mengi, nikutakie Jumamosi njema.